E bwana, mambo ni vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Karibu tena katika mastori ya town na bwana Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga ya Tandale ameendelea kumeki headline kwenye mitandao ya kijamii nje na ndani ya nchi kutokana na ngoma yake mpya aliyoiachia hivi karibuni aliyomshirikisha Papa mwenyewe kutoka pande za Kongo. Hapa namzungumzia Koffi Olomide. Bwana ngoma hii ya wa bwana imemeki headline sana na imevunja rekodi nyingi sana, maana imekuwa ndo wimbo wa kwanza kufikisha viewers milioni 2 chini ya masaa 15. Rekodi hii alikuwa anaishikilia Davido na Diamond Platnumz alivunja. Sasa leo bwana, story kubwa ambayo nakusogezea hapa ni kuonekana na jinsi gani ambavyo watu maarufu ndani na mipaka ya nje ya Tanzania wameonekana kuikubali ngoma hii, ambapo Rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya, hapa namzungumzia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, ameonekana kusapoti wimbo huu wa Diamond Platnumz kwenye tamasha ambalo limefanyika pande za Kenya. Kama unavyomcheki hapo bwana, alikuwa akionyesha namna gani ambavyo anachukua anaweka wa. Sasa hicho kitu imekuwa ni story kubwa sana baada ya kuwa ameposti video clip hiyo bwana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akaambatanisha caption ambayo imemake headline kwa namna moja au nyingine. Diamond Platnumz bwana aliposti video hiyo alafu akaandika akasema kwamba thank you so much Mr. President Uhuru Kenyatta and the whole Kenya for the love, akimaanisha kwamba nakushukuru sana Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Wakenya wote kwa upendo, kwamba akaendelea na kusema seeing your leader supporting your work means a lot to us, kwamba kuona viongozi wetu wakisapoti kazi zetu ina maana kubwa sana kwetu, and then not only musicians but African youth, kwa maana kwamba si tu wasanii bali vijana wote wa Kiafrika. Bwana, baada ya kuwa ameposti bana na akambatanisha caption hiyo, stories zimekuwa ni nyingi sana, watu wametiririka, kila mmoja akiongea la kwake. Sasa wameongea nini hicho? Hebu fuatana na mimi hadi mwisho wa story hii ili uweze kujipata kiundani zaidi. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha kwamba kabla hujaondoka, hebu gonga like hapo chini na kisha bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza yatokea alama ya kengele na ibonyeze mara moja, kisha turn on all notifications, na baada ya kuturn on notifications utakuwa tayari kabisa umekuwa mtu wa kwanza kupata update ikiwa unapokupostia video yetu mpya. Bwana, mashabiki mbalimbali wametiririka, kila mmoja akiongea la kwake kuhusiana na hiki alichokiposti Diamond Platnumz, ambapo wengi wameonekana design fulani kama kupeleka madongo upande wa pili. Tunafahamu kwamba sasa hivi mchaka mchaka kuelekea mwisho wa mwaka bwana, kila msanii anajitahidi kuonyesha ubabe na uwezo wake kuachia ngoma mpya, ambapo tumeshuhudia Alikiba, Harmonize pamoja na wasanii wengine ambao wanajaribu kuchuana na Diamond Platnumz ikiwemo pande za nje, nazungumzia Nigeria ambapo Davido pia aliachia ngoma yake mpya. Kwa hiyo kila msanii sasa hivi anapambana kubaki kwenye stream ya kuwa mainstream kusudi aweze kufanya vizuri zaidi kuelekea mwisho wa mwaka. Hasa vita ni kubwa si kidogo. Huyu hapa bana anaitwa Official Van Forili aliandika akasema kwamba alafu hapa kuna mjinga mmoja kaimba huo ni ushamba. Unadhani rais atacheza nyimbo kama hiyo? Na bado anasema Mondi anunua views. Haya sasa kamnunua na rais wa Kenya. Ha ha ha, dadeke bwana, Simba ni baba lao. Yes, kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akituhumiwa kwamba ananunua views na yate rekodi ya viewers wengi YouTube bana alipoivunja akasema wapi hamna kitu, ni maroboti and stuff like that. Lakini sasa huyu shabiki anatuambia haya sasa, kwa hiyo mnataka kutuambia mpaka rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na yeye je, Diamond Platnumz kamnunua? Kitu ambacho bila shaka si kweli, bali ni mapenzi ya dhati kabisa. Huyu yeye mshabiki pia alihusisha Harmonize, maana tunafahamu kwamba Harmonize ameachia ngoma yake naye pia ya ushamba. Sasa tunajaribu kuongea hapa, wanauliza kwamba sasa ngoma kama hiyo ushamba vipi, yani kwa namna ipi yani unaweza kuilinganisha na ngoma kali kama hii ya Diamond Platnumz? Mashabiki bana wamedropisha komenti zao wengi. Huyu hapa ameandika akasema, let us take East Africa to the world and you just did, proud of you Baba T, kwamba hebu ngoja tuichukue sasa Afrika Mashariki iende ulimwenguni kote.
Na najivunia sana uwepo wako Baba T, kwa maana ya Baba Tifa Diamond Platnumz Simba. Bwana huyu hapa mwingine ameandika akasema, huyu ni Mzu the Necessary, akasema kidogo kidogo utasikia Kenyan artists. Yaani huyu sasa kwamba baada ya muda utasikia Kenyan artist, president is not supporting his own. Kwamba yani wasanii wa Kenya kidogo tu tutakuja tuwasikia watasema kwamba rais wa Kenya hasapoti vitu vyake. Yaani Chibu umeharibu mpaka na BBI Jaleto. Akasema Jatelo kwamba unajua bana, kuna kipindi fulani ilikuwa na kampeni ya Wakenya, wasanii walikuwa wanalalamika kwamba nyimbo zao hazipewi airtime kwenye vituo vya redio pande za Kenya, wakawa na support, wakaanzisha kampeni ya kuomba Wakenya wa support their own music, kwamba wa support wasanii wao ili waweze kukuza kitu chao, I mean mziki wao kama wao. Sasa huyu hapa shabiki anaeleza kwamba kwa alichokifanya hiki Uhuru Kenyatta, shangae kuanza kuona kina Bahati, akina nani huyo Otile Brown na wasanii wengine kutoka pande za Kenya akiwemo kina Khaligraph Jones kwamba wanaweza wakatoka na kusema kwamba rais hasapoti mziki wa nchi yake. Kwa hiyo huyo bwana amesema ngoja tusubiri tuone. Huyu hapa mwingine ameandika akasema, rafiki wa Diamond yake akaandika kuna panya kazana akatoa ngoma ya kufunga mwaka, ngoma yake anasikiliza na hao ni mashabiki bwana, wanatumia lugha kali kidogo. Huyu hapa anasema hii nyimbo ni kubwa sana sana kabisa, yani hakuna Mtanzania mwenye anatengeneza hiti kama wa ni wewe tu Simba. Haya ni maneno ya mashabiki kutoka sehemu tofauti tofauti wakionyesha kufurahishwa na kitendo hiki ambacho Rais wa Kenya amekifanya leo kuonekana akiyarudi, akichukua na kuweka wa. Haya bwana. Huyu hapa mwingine anasema Mondi, umechukua kiti chako kitaratibu kabisa, kama nawaona wanavyoingia YouTube na kutoka kina Chikumbalaga. Haya bwana, kina Chikumbalaga. Kwa upande wa pili bwana wameshabatizwa majina, wanaitwa kina Chikumbalaga, au sio? Bwana, comment ni nyingi sana, kila mmoja amejitahidi kuzungumza la kwake, lakini nachoamini kwamba wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV una maoni yako kuhusiana hiki ambacho amekifanya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kuonekana akisapoti mziki huu ambao ameimba Diamond Platnumz akimshirikisha Koffi Olomide Papa kutoka pande za Kongo. Huyu ni msanii mkongwe sana kwenye mziki toka enzi hizo miaka ya 80 tuliokuwepo enzi hizo wachache, au sio? Hebu dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hicho hapo, mimi nitapita nacho kwenye post inayofuata, au sio? Yes, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, na hiyo bonyeze mara moja, kisha turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zote kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, ciao.